Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, bado harakati zinaendelea. Na hapa bwana ameposti hii ni video ya Askofu Jimbo Kuu la Katoliki Mwanza, Nkwande. Huyu bwana pia ameweza kusimulia kwamba siku moja alikuwa katika safari zake anaelekea nyumbani kwake, akawa anafuatiliwa na gari ambayo hakuitambua na watu wasiojulikana, na anasema kwamba walikimbizana na hilo gari lilikuwa linawafuata kwa nyuma, na akataja hapa pia na namba ambazo zilikuwa kwenye hiyo gari na akasimulia kwamba ilikuwaje kuwaje. Sasa Mange Kimambi bwana ameposti hii ni manake huyu pia askofu alikuwa anajaribu kuelezea kwamba jamani, haya mambo ya utekaji hapo, kwa hivyo watu muwe makini. Unaona bwana. Sasa nadhani tumsikilize hapo.
Sio dalili nzuri, ni dalili mbaya. Sasa hivi unaogopa kila mmoja. Majuzi tu mimi nilikuwa naenda mahali fulani tu, nimekimbizwa na hizi gari hizi wanazo wakubwa wetu hizi DFP sijui imeandikwa 00 sijui ngapi tu, ni usiku tunakimbizana. Tuliposimama kwamba tuipishe iende, yenyewe ikakaa pembeni, tukaanza kwenda nayo, tumetandaa barabara nzima nusu kilomita. Nikajiuliza, hawa ni watu wa aina gani hawa? Tukaendelea kwenda kukimbia, sasa anatukimbiza bado yuko nyuma. Tulipopunguza akakaa hivyo hivyo, tukawa tunaenda naye sambamba. Inawezekana alikuwa muhuni tu, lakini kama haya yanatokea wakati ambapo haya mengi tunayoyasikia yanatokea, mtu naanza kuwa na wasiwasi. Nikafika kwenye parokia yangu moja, nikasema kwamba nikatize, na yeye akasimama pale, anasema gari tairi lenu lina yumba. Nikasema hii gari ni ya juzi tu, tairi linaanza wala hatukutoka kulitazama.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mange Kimambi akaja akasema Watanzania tuko karibu kufika, kila mtu kawakalia kooni, let's keep going, tutashinda. Anasema kwamba it is real sad kwamba tumefika sehemu ambayo viongozi wa dini nao wanawindwa na serikali. Anasema da hii hapana ise. Sasa baada ya kuwa Mange Kimambi ameandika hivyo, huyu akaja akasema ukiandika no reform no election unapata likes kibao hadi raha. Huyu akaja akasema kwamba naomba watu 1000 mkamwani follow na kuripoti akaunti ya Nandy. Anasema kwamba na nime comment shit leo mpaka ameni block. Huyu akaja akasema no reform no election, jamani mwenye zamu ya jioni anipokee. Huyu akaja akasema Mange Kimambi vujishe ile video ulisema unayo Ya mtu wa ngazi za juu kabisa. Huyu akaja akasema jamani, tusipunguze spidi, tuendelee na moto wetu wa no reform no election. Mbona kule okay. Huyu akaja akasema kwamba DFP anasema kwamba anasemaje? Anasema people mtakufa haki, no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba shift ya usiku tumefika, wa mchana sasa pumzikeni, no reform no election. Nipeni like mbili tu, sitaki nyingi sana. Ndo nimechaji simu yangu hapa iko full kabisa bando. Tuendelee na ajenda yetu ya no reform no election. Ukiandika no reform no election watu wanakufollow kwa kasi ya ajabu. Wito kwa wasanii, wanahabari, content creator na wanamichezo, mnapata mafanikio kupitia support ya mashabiki zenu wa hali ya chini kabisa, ambao wanatoa pesa zao wanazozipata kwenye mazingira magumu sana. Lakini wengi wenu mmeshindwa kusapoti Watanzania wenye matatizo yanayo waumiza. Na sisi pia ikitokea mmepata shida mwende huko huko. Anasema hatutoi hata mia huku, ni ubinafsi wa kiwango cha huu ni ubinafsi wa kiwango cha juu. Anasema kwamba haukubaliki mbinguni wala motoni, kwa kuwa huu ni mpango wa Mungu. Tutajisapoti wenyewe hadi tupate ukombozi wa haki tunayoitaka. Huyu akaja akasema kwamba naona tuunge grupu la WhatsApp community tuwaripoti kwa umoja. Instagram wanafunga account baada ya watu wengi kuripoti account, na iwe sababu ni kwamba na iwe sababu ni moja, sio tofauti tofauti. Huyu akaja akasema kweli mimi pia na support hili, tukipanga leo twende tukaripoti kwa Shilole, wote tunaripoti at once hadi account ipotee. Huyu akaja akasema jamani, naona mna like post za wasanii, acheni yani, comment tu no election no reform, kwamba no reform no election. Basi mnawasifia wamependeza na pesa zenu, wanaona sifa kama wamefunga comments, basi waacheni na likes mbili tu. Anasema kwamba tujitahidini sana jamani. Anasema kwamba inabidi tuache kuwasapoti.